Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Ajira za Watanzania zinapatikana zile za muda mfupi na hasa za mamalishe, wauzaji wa bidhaa za ujenzi, wasambazaji wa bidhaa hizo pia wanapata fursa hiyo ya kuwa na ajira ya muda na kuweza kukuza uchumi wetu. Lakini kikubwa zaidi ambayo tunataka kusema ni kwamba hii pia inasababisha mzunguko mkubwa wa fedha. Kwa hiyo kadri wanavyozidi kuongeza rasilimali ndivyo jinsi na mzunguko wa fedha unakuwepo katika maeneo yetu. Na kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa waendelezaji miliki wote nchini ili washiriki ipasavyo katika kuwezesha ujenzi wa nyumba na kuwapatia Watanzania makazi bora na ambayo yatafaa kwa makazi yao kama Watanzania. Ni kutokana na muktadha huo, serikali pia itaendelea kuliwezesha Shirika la Nyumba la Taifa kupata miradi ya kimkakati kama sehemu ya kuwajengea uwezo wa kuweza kuendeleza na kuwa kiongozi wa milki kama nilivyosema, uendelezaji milki. Kwa sasa tumewapatia miradi ya ujenzi katika wizara katika eneo letu la Mtumba. Kipindi kilichopita kila wizara ilianza na jengo dogo, kwa maana ile kasi kwenda kuhamia. Walibahatika kupata mikataba ya wizara 5, lakini kwa kazi walivyoifanya vizuri, safari hii tunapojenga sasa ofisi za wizara mbalimbali katika hali halisi sasa ya kufanya wizara ionekane kama wizara, wamepata mikataba 8 ya wizara 8. Manake walifanya vizuri awamu ya kwanza na wameaminiwa tena na kupewa wizara 8. Mimi niwapongeze sana kwa kazi hiyo ambayo mmefanya na kuweza kupata mikataba hiyo. Na wizara ambazo zinakwenda kujengwa na shirika letu la nyumba na mikataba tayari imesainiwa, mojawapo ni wizara yetu ya ardhi. Kwa hiyo kasema lazima, hatuwezi kutafuta mzabuni mwingine nje. Sasa hawa hawa walioko ndani kwetu basi waweze kujenga, na kipindi kilichopita walijenga. Lakini tunayo wizara ya mambo ya ndani ya nchi, tunayo wizara ya madini, tunayo wizara ya nishati, tunayo wizara ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, sijui ndio inaitwa hivyo, ni wizara yenu, mtajua kama tumeikosea mtarekebisha. Lakini tunayo wizara ya sanaa na michezo, tunayo wizara ya viwanda na biashara, tunayo wizara ya mifugo na uvuvi. Hawa wote kipindi kilichopita majengo yao hawakujengewa na National Housing, lakini kwa sababu ya ufanisi ambao umeonyeshwa kwa muda mfupi katika miradi mbalimbali ya kimkakati waliopewa, wamekuta wanajenga uaminifu na mawizara mbalimbali. Na hata nyinyi ni mashahidi, kuna baadhi ya mikataba ya ujenzi ambao waliwahi kupewa taasisi fulani zikawashinda. Mojawapo ni ule mradi mkubwa wa Kwangwa, hospitali ya Kwangwa ambayo ilianzishwa na Mwalimu Nyerere. Ilikuwa imesimama toka mwaka 1975, miaka zaidi ya 40 na imesimama. Lakini leo hii ukienda hautaamini. Wamejenga National Housing pale pale alipoishia yule mkandarasi wa mwanzo, wameweza kuendeleza. Ukienda Mtwara, hospitali ile pia ilikuwa na mkandarasi tofauti mwingine, lakini kapewa National Housing, amemaliza na imeanza kufanya kazi. Tunayo majengo mengine ya halmashauri zetu mbalimbali, Wanging'ombe, ukienda Malinyi, ukienda Hai, kote huko wamefanya kazi. Ukija Dar es Salaam pale kwenye mradi wa machinjio ya ng'ombe wamejenga.
Lakini wameenda pia hata jengo zuri la CRDB makao makuu ambao mnaliona, mjenzi huyo huyo National Housing. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya kazi ambazo zinaonekana na ni nzuri na zimekuwa zikienda na wakati, lakini na ubora ni mkubwa zaidi ukilinganisha na taasisi zingine. Kwa hiyo sasa hivi tunasema hata sisi wizara tunaendelea kuamini zaidi, kwa sababu kila maelekezo wanayopewa wanafanyia kazi. Kwa hiyo nyinyi jukwaa la wahariri mtakuwa na fursa nzuri ya kuweza kuhoji maswali mengi, watawaelewesha. Lakini kuna mradi wa nchi nzima ule wa Wizara ya Maliasili na Utalii kwenye miradi ile ya TFS, wamejenga almost miradi 17 katika nchi nzima. Wamejenga ofisi, wamejenga makazi. Kwa hiyo ni kazi, wanao staff wa kutosha, na ndani ya shirika pengine hili halifahamiki sana, wanazo kampuni tanzu zaidi ya 4. Wanayo ile ya ujenzi ambayo wanachukua mikataba, kwa hiyo wakiingia kwenye ushindani wanashindana kama mashirika mengine. Lakini pia wana architecture mle, wanao watu wa mipango miji ambao wanaweza kuandaa mipango kabambe ya maeneo yetu na mambo mengine watayasema wenyewe. Kwa hiyo sisi kama wizara tunajivunia shirika hili, lakini wakifanya vibaya tunawafinya kidogo ili waweze kusimama katika mstari. Nadhani hapo katikati tuliwafinya kidogo wakayumbayumba, lakini sasa hivi nadhani milango imefunguliwa, wanakwenda vizuri. Na upande huu wa sekta ya ardhi, katika swala zima la kukabiliana na utatuzi wa migogoro ambayo imekuwepo, bado nayo tunahamasisha mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri zetu za miji ziweze kufanya kazi hiyo vizuri, kuhakikisha kwamba ardhi zinapimwa. Nao pia wanayo taasisi au kama kampuni ndani ya wizara wanaweza kufanya, ndani ya shirika wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo tukiangalia kwa mapana yake ni shirika ambalo linafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa sio kwa kuwapongeza au kwa kuwapamba, lakini najaribu kusema alichokifanya na pale ambapo hawakwenda sawa tunaongea. Kwa hiyo kazi hii inayoenda vyema katika serikali, shirika la nyumba pia linatusaidia katika kuona mambo yanakwenda vizuri. Tunaziomba pia halmashauri zetu, nyinyi wote mmekuwa ni mashuhuda kwenye migogoro, lakini siku zote watu wanatambua migogoro inapokuwepo wanasema ni ya Wizara ya Ardhi. Mamlaka za upangaji ni halmashauri zetu, sisi ni watunzi wa sera na miongozo mbalimbali na kuisimamia. Kwa hiyo tutoe rai kupitia kwenu wahariri, lazima tuwe tunachukua zile habari zinavyokwenda vizuri, kwamba kila mmoja na jukumu lake alifanye vizuri. Serikali ni moja, wala haturushiani mipira, lakini pale unapoona mtu haendi vizuri tunamrudisha, bwana, kazi hii ni ya kwako, hebu ifanye. Miji yetu ikipangwa vizuri, wala hamtasikia migogoro. Tukiweza kupanga matumizi bora ya ardhi, wala hamtasikia migogoro yoyote. Hapa Morogoro kulikuwa ni chimbuko la migogoro, lakini tukafanya mabadiliko, sasa kidogo wanaenda vizuri, japo sio vizuri sana, lakini wametoka kule walipokuwa. Kwa hiyo jukwaa hili, pamoja na kwamba leo shughuli yetu ni ya National Housing, lakini National Housing wako chini ya wizara. Kwa ndio maana nachomekea masuala ya wizara hasa kwenye sekta ya ardhi, ili yaweze pia kupata ile uelewa wa pamoja nini ambacho tunakizungumzia. Kwa hiyo hivyo niombe sana ushirikiano wenu katika kuitangaza na kukaribisha watu wawekezaji kwamba Tanzania yetu iko na ardhi ya kutosha. Tukiweza kupanga maeneo yetu vizuri, tutaweza kupata uwekezaji wa kutosha. Mkuu wa mkoa hapa ameongelea fursa alizonazo na namna ambavyo wamezitapu na kuweza kuona wanazidi kuimarika kama mkoa. Kwa hiyo kama wizara pia tunasema tukiweza kusimama vizuri, tukatumia pia na shirika la nyumba katika kitengo chake ambacho kinaweza kufanya mpango wa matumizi kama ambavyo tume yetu ya matumizi inafanya, bado tutasogea vizuri. Kwa hiyo uwekezaji mkubwa kwenye ardhi ya Tanzania pia tuna imani utaleta maendeleo makubwa na kuifanya sekta ya ardhi kuwa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Watanzania wajue kuwa ardhi ni mtaji mkubwa ambao ukiutumia vizuri utaleta maendeleo makubwa. Ni pamoja na uendelezaji miji, ni ardhi hiyo hiyo. Juu ya ardhi unaweza kufanya vizuri. Napenda pia kumalizia kwa kusema, kwa kushukuru tena kazi kubwa ambayo mnaifanya kama wahariri ya kuhabarisha Watanzania, kwa kuelimisha Watanzania, lakini pia kwa kusema yale yaliyo ya kweli. Kama taasisi moja yetu ya habari inasema, inazungumzia ukweli na uhakika. Kwa tuna imani ya kwamba tukiwahabarisha Watanzania kwa habari ambazo tuna uhakika nazo ni za kweli, tutajikuta tumeunda Mambo ambayo ni ya uelewa mpana kwa Watanzania na kila mmoja kupata ufahamu. Niwatoe rai tu kwamba muendelee kutumia taaluma yenu vizuri, na muhimu kudumisha amani na mshikamano wa Tanzania, kwa sababu kalamu zenu zikiteleza kidogo, mkatoa habari zisizo sahihi, vurugu yake itakayotokea, namna ya kuizima itakuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo tuna imani nyinyi mpaka ukapewa wadhifa kuwa mhariri, manake unaweza pia kuchuja habari unazoletewa na waandishi wako walioko katika mikoa mbalimbali. Haileti tu kama ilivyo na wewe ukaitoa kama ilivyo, vinginevyo ukiitoa mzigo unakuwa kwako. Kwa hiyo tuna imani usahihi na uhakika wa habari ambazo mtakwenda kuzitoa, usahihi na uhakika wa taarifa mtakazozipata leo kutokana na shirika zitakuwa zimetoa uelewa mpana kwa Watanzania. Sisi katika wizara tuna jukumu kubwa la kuhakikisha wananchi wanakuwa na makazi bora ambayo yanaleta usalama pia katika maeneo yao. Unapokuwa na makazi bora, basi na usalama pia unakuwepo. Tunawahakikishia kuwa jukumu hili tumelibeba kwa uzito unaostahili. Muendelee kutunga mkono kama wizara na shirika la nyumba, kama ambavyo mmeanza na mlivyoahidi, endeleeni kutumia jukwaa hili la wahariri ili Watanzania waweze kupata habari za uhakika ambazo mnazifanya, lakini pia fursa nyingi ambazo ziko katika shirika hili, na hasa wasifikiri ni ujenzi tu wa nyumba, lakini bado mnazo kampuni tanzu ndani ya shirika ambazo mtaziweka wazi leo waweze kuzijua. Baada ya kusema hayo tu, niseme na furaha na kutamka ya kwamba mkutano wenu huu umefunguliwa rasmi. Niwatakie usikivu mwema wote, muwe na fursa ya kuwakosoa, kushauri na kuona mwendelezo wa shirika letu unakuwaje. Shirika la Nyumba la Taifa kwa nia bora na huduma ya umma kwa Watanzania na kufikia malengo waliojipangia yatafikiwa iwapo habari mtazifikisha vyema. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.